Daktari Alhaji, wageni wa heshima wote, wakuu wa dini, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa fursa hii ya kukutana mahali hapa. Kipekee nishukuru sana jukwaa hili kwa sababu mara nyingi limekuwa likitupatia fursa jeshi la polisi ili kuzungumza na Waislamu, lakini kuzungumza na Watanzania wote kwa habari ya usalama, na hili ni jambo kubwa sana. Mimi nitaka nizungumze machache kidogo leo, nikupitishe kwenye Surat Al-Hujurat. Surat Al-Hujurat 49. Qur'ani inasisitiza sana kwenye swala la udugu, kuishi katika udugu, kuheshimiana, kukataa uvumi wenye chuki, na huu ndo msingi wa usalama, amani na utulivu wa nchi yetu. Nilipokuwa nimekaa nikiangalia majani yanapepea, watu wametulia, nikaona usalama, amani na utulivu kwenye nchi yetu ya Tanzania, na hili la kulishikilia sana. Na sasa tunakwenda kwenye chaguzi, jambo hili inabidi tulizungumze mara kwa mara kuhakikisha tunaimarisha usalama, amani na utulivu. Wakati natoka Dodoma, mkuu wa jeshi la polisi kupitia kamishna ya polisi jamii Afande Faustin Shilogile ambaye ni kamishna wa polisi jamii alisema nenda ukazungumze na ndugu zetu Waislamu. Lakini niweke mkazo, tunawezaje kupunguza uhalifu? Nikupe angalizo tena kwenye kitabu cha Luqman sura 31, alisisitiza miongozo ya malezi bora, malezi mema kwa watoto wetu na vijana wetu. Na hapo ndo kuna changamoto kubwa ya maadili. Maadili yameporomoka, watu wanafanya mambo si ndivyo sivyo, vijana wanajiingiza kwenye makundi ya madawa ya kulevya, kwenye uwizi. Lazima tuwe na uangalizi na watoto wetu. Kuna changamoto kubwa sasa hivi, wazazi wengi tumekuwa tukiongozwa na matakwa ya watoto. Ukienda kwenye malls unamwambia mtoto nguo hii inakufaa ndio inaweza kukusitiri, anasema hiyo sitaki, na wewe unasema basi chukua ile nyingine. Anaweka channel isiyofaa, wazazi mnakaa pembeni mnalizia, basi mwachie angalie hiyo channel. Tunaharibu watoto wetu, tunamomonyoa maadili, na hapo hatuwezi kupunguza uhalifu. Mwisho nikupe mfano wa kisa kimoja. Kulikuwa na mzee mmoja mwenye hekima, alikwenda mahali kuswali akiwa na kijana wake. Walipofika msikitini wakakuta viatu vilivyochakaa sana vimewekwa nje mlangoni. Yule mtoto akasema, baba, hiki kiatu anavaa mtu? Akasema ndio, ameingia kuswali. Unaonaje kwamba tukificha alafu tuone atakapotoka msikitini atasemaje au atajisikiaje? Mzee mwenye hekima akasema, pana, tusifanye namna hiyo mwanangu. Cha kufanya tuangalie namna ya kufanya, huyu mtu hawezi, ni fukara. Wakatoa kitu kidogo mfukoni, burungutu wakaweka ndani ya kiatu. Alipotoka kujaribu kuvaa kiatu akaona kuna fedha za kutosha, akaanguka kumshukuru dua Mwenyezi Mungu kwamba wazidishie watu hawa. Lakini mzazi yule alikuwa ni mzazi mwema ambaye anaongoza njia kwa mtoto wake. Je, sisi tunafanya hivyo? Tunawaelekeza watoto wetu? Tukijenga maadili kwenye jamii yetu, uhalifu utapungua, watu watatii sheria, amani na usalama vitaimarika kwenye nchi yetu. Asalamu alaykum.
Asante Afande Kiondo kwa niaba ya Kamishna Shilogile kwa neno zuri. Sasa nimwombe Naibu Mufti wa Zanzibar kaka yetu Mheshimiwa Sheikh Musa Wadi aje atupe salamu za Zanzibar kutoka kwa mufti wetu. Sheikh, karibu sana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, meza kuu yote, waheshimiwa mashehe, maulama, wanafunzi, kila mmoja kwa nafasi yake kama alivyotutajia hudhur Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya hii, kila mmoja kwa nafasi yake, itifaki inazingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimama hapa kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ambaye alikuwa ana shauku kubwa ya kuhudhuria hafla hii tukufu adhimu. Utukufu wake kila aliyekuwepo hapa na wanaoangalia kwenye vyombo mbalimbali wanashuhudia ukubwa na utukufu wa hadhara hii, na yeye alitarajia ahudhurie, lakini kutokana na sababu zilizojitokeza hakuweza kuhudhuria. Kwa hivyo salamu zake hizi naziwasilisha kwenu ndugu Waislamu na wote mnaohudhuria, salamu za Mufti Mkuu pamoja na ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar. Ndugu zanguni, hatuna budi kumshukuru au kuwashukuru wale ambao wameandaa hafla hii tukufu adhimu ambayo kila mwaka tunakutana hapa kuja kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujikumbusha sifa na tabia zake mtume wetu Muhammad. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie jitihada zao hizi za kutukutanisha kila mwaka, azidishe uzito wa mema yao kesho akhera insha Allah. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kikao hichi kitukufu iwe ni hidaya kwetu sisi ya kutufikisha katika kila jambo lenye kheri, na kutokana na kheri hiyo tupate faida hapa duniani na kesho akhera. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutueleza kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume wetu Muhammad ndiyo kiigizo chetu. Waliotangulia hapa kila mmoja akaeleza kiji sehemu, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bahari. Tunaweza tukakaa hapa tukamsifu mpaka asubuhi, lakini sifa zake hatuzimalizi. Kwa hivyo hichi ni kigezo chetu. Ninakuombeni ndugu Waislamu, kwa vile ni kigezo chetu, tabia njema, sifa zake nzuri tuzichukue kikweli kweli, tujipambe na sifa hizi Kama tulivyoambiwa, Allah anatuambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa hizi tabia njema tujipambe nazo ili tufaulu hapa duniani na akhera. Na tukiacha kujipamba kwa sifa hizi, basi tuhakikishe kwamba tutapotea hapa duniani na kesho akhera. Kwa neno hili jamani, na kuombeni ndugu waumini, tujipambe kwa sifa za Mtume Muhammad kwa kuzifanyia kazi suna zake na kuzifanyia kazi tabia zake, yale aliyoamrishwa na anayotuamrisha tuyatekeleze, na yale aliyotukataza tukatazike nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametwambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Baada ya kusema haya machache, wale wasanifu wanasema kwamba khairul kalami ma qalla wa dalla. Kwa hivyo mimi ninasimama katika neno moja tu la tabia njema na sifa zake Mtume, tujipambe nazo, iwe ndiyo joho letu. Na bila shaka kwa baadhi ya dalili nilizozitaja tutafaulu hapa duniani na kesho akhera. Na huu ndio ujumbe ambao nimepewa niufikishe katika hadhara hii. Ikiwa nimepatia, ndiyo alionituma Mufti Mkuu wa Zanzibar, na ikiwa nimekosea katika kuelezea, basi itakuwa mapungufu hayo ni yangu mimi binafsi. Baada ya kusema haya, asanteni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa kaka yangu na rafiki wa akili yangu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Sheikh Daktari Musa Salum, msaidizi wa Mufti wa Zanzibar, maaskofu wenzangu mliopo na mashehe wote, jeshi la polisi, mkuu wetu wa wilaya na viongozi wote ambao nisingeliweza kuwataja, lakini nisisahau Mufti wa Burundi ambaye nina hakika hajawakaribisheni wenyewe Burundi, ametukaribisha sisi wote wa Tanzania. Lakini pia ninaheshimu uwepo wa rafiki yetu aliyekuwa mufti wa Kenya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimetoka Arusha, nimekuja kwa jambo moja tu, mwaliko wa mwenyekiti wangu taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Shehe Daktari Musa Salum, na mambo matatu ambayo nimekuja nayo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninapenda nitumie nafasi hii kumpongeza Shehe Daktari Musa Salum pamoja na pacha wake Mchungaji George Fupe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukimwakilisha naibu waziri mkuu, viongozi hawa wamefanya kazi kubwa sana. Hata sisi wengine, mimi leo ninaitwa katibu mkuu, lakini naomba nikwambie hawa viongozi wawili tulikuwa tunawatizama kwenye TV wakizungumzia juu ya maridhiano. Sisi Wakristo tulikuwa tumuelewi Fupe kwa sababu tulikuwa tunaona kuna uhusiano gani kati ya yeye na shehe. Wewe ni wa upande wangu najua, lakini nataka nikwambie kwa polepole uhusiano na utendaji wa Shehe Daktari Musa Salum pamoja na Mchungaji Fupe leo umesababisha mikoa yote ya Tanzania Kuna jumuiya ya maridhiano na amani. Ni kwa sababu sisi huko hatupigi makofi, maana hilo tungelipigia makofi, lakini sijawasikia na sitaki nianzishe. Lakini mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni rafiki wa akili yangu, huwa ninapenda sana hotuba zako. Mtu akikuona unaongea saa ingine ukiwa mkali, lakini waliosoma psychology wakikutizama wataona huyu sio mkali mbaya, huu ni ukali wa kulinda boma. Nataka nikwambie viongozi hao wawili wamekuwa chumvi nzuri sana ya mshikamano kati ya Wakristo na Waislamu katika nchi ya Tanzania.
Takbir!
Jumuiya ya Maridhiano, tunakupongeza shehe wetu, tunakupongeza mchungaji wetu. Mimi leo ni kama vile bosi wako, lakini nataka nikwambie ni mnyenyekevu sana. Sitambi kwa sababu ya kuitwa katibu mkuu, wewe ukaitwa mkurugenzi wa mambo ya dini. Ni utumishi. Wewe ni sini ya kwangu, mmefanya kazi kubwa. Ninaomba nchi itambue mchango wa viongozi hawa. Mikoa yote ya Tanzania, Jumuiya ya Maridhiano ipo ambayo inaunganisha Waislamu, Wakristo na viongozi wa mila. Lakini jambo la pili, mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani kuwashukuru wakuu wa mikoa yote Tanzania na wakuu wa wilaya zote Tanzania, ukiongoza wewe na mkuu wangu wa mkoa wa Arusha ninakotokea. Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya katika kuunganisha Wakristo, Waislamu na viongozi wa mila, na lengo letu ni moja tu, si swala la kufikiri tunaweza tukaabudu pamoja kwa njia moja. Hiyo tumeongea na Musa daktari, hiyo ni kitu hatutegemei kwamba Wakristo na Waislamu waabudu kwa mfumo mmoja, si lengo letu. Lakini lengo letu ni nini? Ni kuona kwamba Wakristo, Waislamu, mila na desturi, tunaunga jitihada za serikali mkono za kuishi kwa amani. Takbir! Sasa hapo si mmeongea. La mwisho kabisa, la mwisho kabisa, ninaomba niseme hivi kwa ndugu zangu Waislamu wa Tanzania. Hivi karibuni mwenyekiti wangu taifa Sheikh Daktari Musa Salum aliniambia sasa tunahitaji kuvuka mipaka. Ziko nchi zilizotuzunguka hazina raha kama hii. Kongo wanahitaji jumuiya ya maridhiano na amani. Burundi wanahitaji jumuiya ya maridhiano na amani. Mufti ukituita tutakuja na shehe, tutawaunganisha pamoja. Naomba niseme hivi, Wakristo tuna kitu tunaweza tukajifunza kutoka kwenu Waislamu kwa asilimia zote. Hatuna kiburi chochote sisi kama Wakristo kusema hatuna tunachoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Tuna mambo ya kutosha tunayoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Mchungaji Fupi utakubaliana na mimi, faa tu ya Waislamu ilivyokaa tuna la kujifunza hapa,
Saliwa Bwana Mtume.
na mengine na mengine na mengine. Takbir! Lakini nimalize kwa kusema na ninyi Waislamu muna ya kujifunza kutoka kwetu Wakristo. Mimi nimejifunza mengi kutoka kwa kaka yangu shehe na daktari. Mama yake aliyekaa pale ni mama yangu, na mama yangu ambaye amelala juzi ni mama yake. Huyu ni kama kaka yangu. Tukikaa na doktor sisi tunajiona familia moja. Waislamu mna kitu ya kujifunza kutoka kwetu Wakristo, na sisi Wakristo tuna kitu ya kujifunza kutoka kwenu Waislamu kwa mustakabali wa amani ya Tanzania. Kaka yangu nakushukuru sana.
Assalamu alaikum.
Takbir.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni rasmi wa maulidi hii, mwenyekiti wa kamati ya maridhiano na amani, Dr. Alhad, itifaki zote zikiwa zimezingatiwa, Kiitifaki ningepaswa kutoa salamu, lakini kiitifaki nakosa fursa ya kutoa salamu. Anapokuwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa, mimi nakuwa mwenyeji wake, lakini na ninyi nyote mlioko hapa ni wageni wangu. Ninachoweza kusema asanteni kwa kuja. Niwashukuruni sana kwa kuacha shughuli zenu kuja hapa. Shughuli ya leo inaonekana ni shughuli ya kiimani, shughuli ya kidini, lakini shughuli ya aina yake iliyounganisha nyoyo zetu, fikra zetu, imani zetu, udugu wetu na kadhalika na kadhalika. Kwa namna ya pekee ni washukuru ndugu zetu kutoka Burundi. Mufti wa Burundi, hii ndio Temeke, karibu sana. Nimshukuru Mufti mstaafu wa Kenya, hiyo ndio Temeke, karibu sana.
Takbir. Nikushukuru sana baba yangu Dr. Sheikh Alhad Mussa Salum. Nikushukuru sana naibu mufti kutoka kule Zanzibar. Nikushukuru sana mufti kutoka Burundi kwa maelezo yako mazuri sana. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais Ndayishimiye, akifika hapa Tanzania huwa anajisikia yuko nyumbani. Tushukuru sana pia Mufti mstaafu wa Kenya kwa kuungana nasi, mabalozi wote mlioko hapa. Lakini washukuru sana mababa maaskofu ambao mmesema neno moja zuri na ambalo sote limetufaa sana. Lakini zaidi ni washukuru sana ninyi nyote kwa kufika, na kama ambavyo tumekaribishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke ndugu yangu Sixtus Mapunda, tunakushukuru sana. Ndugu zangu, usiku huu wa leo nimekuja hapa kwa nyadhifa kubwa mbili. Moja, nimekuja kama muumini wa kawaida wa imani hii ya Kiislamu. Lakini mbili, nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Doto Biteko ambaye nyote mnamfahamu ni waziri wa nishati na naibu waziri mkuu. Kwa ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Dr. Alhaji Mussa, pokea salamu kutoka kwa kiongozi huyu na nakutakieni kila laheri katika siku hii muhimu sana. Kwa ufupi sana, labda nieleze mambo machache. Sisi Wakristo huwa tuna siku yetu tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka, huwa ni sherehe ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na huwa tunafurahi sana kama namna mojawapo ya kuyapokea mahubiri yake na kuyaishi. Na ninyi wenzetu pia leo mnasherekea, mnaenzi kuzaliwa kwa mtume wetu ambaye ndiye msingi mkubwa wa Uislamu. Huwa kuna mabishano kidogo kuhusiana na imani hii ya Kiislamu. Wapo wanaosema Mtume Muhammad ndiye aliyeleta imani hii, na wapo wanaosema imani hii ilikuwepo hata kabla Mtume Muhammad, na tangu siku ile Adam alipopewa mawaidha na Mungu. Sasa mabishano namna hii yana heri kwa sababu yanaimarisha msingi wa kufahamu undani hasa wa Uislamu. Na tukiangalia vizuri, mimi kule kwetu kijijini wakati tuko wadogo wadogo, ilikuwa mimi napo hapa nasema haki ya Mungu, lakini wenzangu walikuwa wanasema masafi ya Mtume. Maana yake kila anachofanya ukamwambia sema kweli, anasema masafi ya Mtume. Maana yake hii ni ishara kwamba Mtume wetu Muhammad alipenda sana na alikuwa msafi wa imani, jambo ambalo na sisi leo tunapoadhimisha haya, maana yake tunapaswa nasi tuwe kama yeye.
Lakini kabla sijaingia kwa undani haya machache, labda nimzungumzie kidogo sana Sheikh Alhad Mussa Salum. Mtakumbuka miezi michache au miaka michache, kiongozi wetu huyu alipita kwenye misuko misuko ya kiimani, na angelikuwa na imani legelege angeweza kuwa alishafariki muda mrefu sana. Takbir. Lakini leo ndio kwanza anachanua, kwa sababu inadhihirisha wazi ameyashika yale aliyoasiwa na Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na mimi pia nikupongeze sana ndugu yangu na shehe wetu. Mimi wanahudhuria maulidi nyingi, lakini hii muda huu ni saa 6 almost kasoro, kuwa na umati huu wa watu, maana yake wamemuitikia Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
lakini wamekuitikia na wewe. Kama usingalikuwa msafi mbele yao na kama usingehubiri yale mema juu yao, wala upendo huu wasingekusanyika hapa, hata kama wanamfahamu Mtume Muhammad ambaye ndiye msingi mkubwa wa Uislamu hapa kwetu.
Sallallahu. Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Kwa hiyo jambo moja kubwa sana, ninyi Waislamu, mara nyingi huwa inaleta faraja sana mtoto wako wa ndani akipata mafanikio makubwa kwenye maisha yake. Sisi Waislamu tumepata faida kwa kipindi hiki kifupi. Dini yetu na Mungu wetu amesaidia. Mmoja wa waamini wetu ameshika usukani wa nchi ya Tanzania, naye ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa kiongozi wa Tanzania. Maana yake nini? Mashehe wako hapa, mamufti wako hapa. Kama mama huyu asingekuwa ametengenezwa vizuri katika imani na dini ya Kiislamu yenye mafunzo sahihi, tusingeweza wala dunia isingeweza kumuona kama anafaa kuwa kiongozi. Kwa mimi ni matarajio yangu wanaopaswa kuanza kumsemea mema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ninyi Waislamu.
Saliwa Bwana Mtume.
Lakini wakati fulani huwa inashangaza sana unapokuta Muislamu safi anakuwa kinara wa kumsema hovyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni chimbuko la kwenye nyumba yenu.
Inna lillahi.
Kwa hiyo inapasa mjivunie, mjidai, na tena ikiwezekana mnamwambia Mungu kijiti hiki akishikilie vizuri, kwa sababu akiharibu yeye ni matusi kwa Waislamu wote, kwamba Waislamu hawa ukiwakabidhi nchi hawawezi. Kwa ninyi ndio msaada mkubwa wa vinywa vyenu vya kumtakasa, vya kumsaidia, vya kumfafanua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni mali ya kwenye lango lenu, ni mali ya kwenye misikiti yetu, ni mali ya kwenye shule na skuli zetu, mpaka leo anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maelezo hayo hayo, juzi mimi nilikuwa Zanzibar, wakati Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amehudhuria sherehe ya kuzindua masoko yaliyojengwa kwa zaidi ya bilioni 38. Nilimweleza yafuatayo. Nilimwambia mimi pale nyumbani na mtoto alirudi kutoka shule akiwa na njaa sana, na pale nyumbani hapakuwa na mtu mwingine wa kumwandalia chakula. Mimi kabidi niingie jikoni kumwandalia chakula yule mtoto. Wakati nimeshaivisha chakula, sasa najiandaa nimpelekee sebuleni aweze kula chakula. Akafunga mlango unaounganisha jiko na sebuleni. Alafu nikasikia sauti ndogo inasema, sikufungulii mpaka ununulie pipi.
Allahu akbar.
Maana yake nini kwa mtoto yule? Kule Zanzibar nikasema, wapo watu, wewe Mheshimiwa Rais Mwinyi, Watakao kuwekea masharti ya kutekeleza miradi mikubwa yenye maslahi kwa watu, wakidhani miradi hiyo ni mali yako, kama ambavyo yule mtoto alinifungia mimi mlango akidhani kwa faida yangu, kumbe mimi nilikuwa napika chakula kwa maslahi yake. Takbir.
Allahu akbar.
Kwa mfano huo huo, Tanzania imefika wakati ambao mambo yakifanyika mazuri watu wanadhani ni mali ya rais, ni mali ya Sheikh Musa, ni mali ya Mufti. Unamkuta Muislamu kabisa amekaa hata anamsema vibaya mufti.
Wa inna ilayhi raji'un.
Sasa wewe ukimsema vibaya Mkristo akija akidokolezea anasema Waislamu ndivyo wanavyomsema. Kumbe ni mtu mmoja tu wa hovyo kakaa kamsahau Mtume Muhammad na matendo yake yote, kaanza kuleta uchafu wa kiimani usiostahili kuigwa mahali popote.
Bila shaka. Sallallahu bila shaka.
Takbir.
Allahu akbar.
Alipokuja askofu wangu hapa amesema kwamba huwa wakati fulani kama ninatania na wakati fulani kwa kama nina ukali. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili askofu unasema utani ni msemo unaochekesha katika hisia zilizokufa. Unasema joke is an epigram on a death of a feelings. Mimi baada ya kuona mara nyingi sana watu kama wanielewi hivi, huwa naanza kuseti utani kama njia ya kunipeleka kwenye maamuzi magumu.
طيب.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naomba tuwapende sana viongozi hawa wenye vision katika taifa letu. Sisi Wakristo, Mungu, nakumbuka Adam na Hawa walipokuwa katika bustani njema kabisa, baadaye alikuja mtu akawadanganya tu, akawaambia kila mti huu, mkila tunda hili hakika mtafanana naye. Watu wakala tunda ili wafanane na Mungu. Na nyie hapa kuna mtu anakuja kuwadanganya hapa kwamba ukifanya hivi mwakani utakuwa mufti, ukifanya hivi mwakani utakuwa Sheikh Alhad Mussa Salum. Kumbe hayo mahubiri yatakuwa ni yale yanayowaachanisha na sio kuwaweka pamoja, kwa sababu unatamani kuwa kama yeye, tena kwa fujo na kugawa Uislamu. Takbir.
Allahu akbar.
Ndugu yangu Sheikh Musa pamoja na naibu mufti, mimi nimeanza ziara za usiku kwa mkoa wa Dar es Salaam. Watu wengi walikuwa wanashangaa kwamba huyu bwana mdogo anaanzaje ziara za usiku? Lakini ninyi hapa ni mashahidi hapa, tutoke twende hapa Zakhem muda huu. Biashara ziko hai, haziko hai? Zipo hai. Sasa kama ziko hai, nani anaongoza usiku? Nawaamsha viongozi hawa, nawaambia twendeni tukatembee usiku kucha, tuwaone wafanyabiashara namna wanavyo struggle, halafu tukishajifunza itatusaidia kuweza kurekebisha baadhi ya vitu vitakavyopunguza maumivu kwa wafanyabiashara wetu wanapo struggle. Na ndio maana mnakuta wanapanga vitu kwenye barabara za mwendokasi. Wakati fulani sio kwamba wanatamani, ila wanatenga mahali ambapo wanadhani mteja anaweza kupita ili kesho alishe mtoto wake, ili kesho apeleke mama hospitali. Lakini usipoelewa nature ya usiku huwezi kujua. Unaweza ukawa unafanya mambo yako tu ya ovyo ukidhani kila mmoja anatamani, kumbe sio. Na ndio maana aliponiambia hapa sasa muda, nikamwambia hapana, mimi mara nyingi ni mpaka saa 11, wala kuna mashaka, kwa sababu hapa tupo na linaloongelewa zaidi neno la Mtume Muhammad ambaye ndiye baba wetu katika masuala haya ya kiimani.
Allahumma salli sallim. Allahumma salli sallim alayhi. Tayyib.
Kwa hiyo ndugu yangu, baba yangu Sheikh Alhad, naomba uendelee kukazana. Waingereza wanasema truth tends to reveal at its highest wisdom in the guise of simplicity. Naweza nikawa nimezungumza Kiarabu ila kwa Kiingereza. Kwa hiyo usife moyo katika kuijenga imani, kwa sababu kuna wakati ukweli huwa ukweli, shida ya ukweli huwa unachelewa,
طيب ثاني
uongo unakwenda haraka sana. Na mara nyingi mtu mwongo ishara yake huwa anaongea kwa sauti sana,
لا إله إلا الله.
ili ule uongo usikike sana,
طيب
alafu ukweli uchelewe. Lakini mara nyingi ukweli utakuja kujidhihirisha baadaye, na kikubwa tujenge imani hii. Nikushukuru sana kamanda wetu wa jeshi la polisi, ameeleza mambo mazuri sana hapa, lakini niseme tu jambo moja kubwa ambalo naweza nikasisitiza, jambo moja kubwa sana ni kwamba Waingereza wanasema he who cannot obey, au Waingereza tena wanasema, samahani, nilikuwa namwangalia kijana wetu kidogo. Waingereza wanasema he who cannot obey himself will be commanded. Alichokizungumza, yule ambaye hawezi kujiheshimu mwenyewe atalazimishwa. Nadhani hata tungemuuliza Mtume Muhammad angetamani sana watu waliheshimu neno lake bila shuruti lolote lile. Lakini leo ninyi nyote mmekuja hapa bila shuruti yoyote. Wangekuwa wameandaa wali hapa ningesema mmefuata wali. Wangekuwa wameandaa supu ningesema tumefuata supu. Lakini wala hamjafuata hayo. Na askofu amesema yapo mambo Waislamu na yaiga kwetu na kwetu naiga kwenu. Mimi jambo kubwa ambalo huwa naliiga kutoka kwenu, na nimeandika kabisa hata usia, nimesema kabisa kwamba nikifa nizikwe kama Waislamu.
Aswaliwa Bwana Mtume Muhammad. Allahumma salli salli. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hili nilisema wazi na nishawahi kulisema mahali.
Amin. Amin. Allahumma taqabbal.
Maaskofu watanijibu swali hawa. Yesu Kristo alipokufa alizikwa,
Naam. Naam.
sikuona sanduku. Sasa hivi askofu aliyeokoka au mchungaji aliyeokoka anazikwa kwa sanduku. Kwa baba askofu, nitaomba hayo maandiko. Na kama ni imani ya kipagani, basi tuige hii imani ya Kiislamu ambayo Mtume Muhammad alituachia.
Takbir. Allahu akbar. Funguka funguka.
Na jambo jingine ambalo huwa anawaambia maaskofu hawa,
Naam.
huwa wanasema kabisa kifo ni mshahara wa dhambi.
Naam.
Lakini hapo napo huwa tunakuja kufanya debate tena baadaye. Wanafanya debate baadaye kwamba sasa wewe mchungaji, baba askofu uliyeokoka, uliyempenda Mungu, kwa nini ukifa tunasema tena bado ni mshahara wa dhambi?
La ilaha illallah.
Wanasema tunarejea kule kwa Adam na Hawa baada ya kumwasi Mungu. Sasa haya katika imani, hata ukishika kile kitabu, ukishika ile Qur'an tukufu yenye juzuu 30, yenye sura 114,
Allahumma salli salli.
yenye aya 6666, kutoka kwenye kisa cha kwanza cha ng'ombe mpaka kwenye kisa cha mwisho cha mtu,
Allahu akbar.
Qur'an tukufu inaeleza mambo mazuri sana.
Amin rabb, amin rabb, amin rabb. Allahu akbar.
Takbir! Na mwisho niseme tu, niishie kwa mneno huu na maneno haya yanayosema, so remember me, I will remember you. Nikumbukeni mimi nami nitawakumbukeni ninyi.
Amin.
Haya ni maneno yaliyopo katika kitabu kitukufu cha Qur'an.
Naam.
Na mnachokifanya hapa, mnamkumbuka yeye na yeye atayabeba yenu na kuweza kuwabariki ili muendelee kuwa na afya njema na muweze kuyafikia yale mnayoyakusudia kwamba yanastahili na kufaa katika maisha yenu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Asante sana.
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam wa Pwani. Kwa hiyo mimi nishukuru na nimshukuru mwenyekiti kwa maandalizi haya mwaka huu yametia fora. Yametia fora, na huo mwaliko wa Burundi kama mtaenda na mimi mnikaribishe ili niende, na kama kuna kusapoti na mimi nitapitia wewe ili kuwaunga mkono, kwa sababu ndivyo ambavyo Sheikh tumefanya kila wakati. Na mimi niseme neno moja tu kwamba yamesemwa hapana, ndio hayo tunaitwa kuleta ustawi wa nchi yetu ya Tanzania, kustawisha amani, utulivu, na haya yamesemwa na wenzangu waliotangulia. Na sisi katika vitabu vya dini tunakumbushwa kufanya bidii kuishi kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hatamuona Mungu. Kufanya bidii kuwa na amani na watu wote. Na hili ni tukio mojawapo linaloonyesha hiyo bidii ya kuwa na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Wakristo na watu wa dini nyingine na Waislamu tunakaa pamoja. Na mimi nimefika mwanzoni kabisa hapa, kwa hiyo nimeshiriki hata kwenye inakuwa ibada ile kwenye dua, nimeshiriki kwenye dua, ila sikuwa na inama, nilikuwa karibu na rafiki yangu hapa Jalala. Sheikh Jalala alikuwa anaenda mpaka chini, nasema huyu mzee lakini anaenda mpaka chini. Sasa mimi nilikuwa na inama nama kirohoroho, lakini nimeshiriki. Haya ndio yanayotakiwa na ndio tunayoyaenzi katika nchi yetu ya Tanzania. Na tunashukuru tunapokaa na viongozi wa nchi yetu kama mkuu wa mkoa, haya mkuu wa wilaya, na muda mwingine huwa tunakuwa na wengine na wengine, ndugu zetu mapolisi tumekuwa nao kila wakati. Kwa hiyo na mimi niwatakie kila laheri katika ibada hizi, katika dua hizi. Na sasa tuchukue hatua tunapoelekea kwenye uchaguzi, tumuombe Mungu ili tupite salama na uchaguzi ufanyike vizuri kwa amani na utulivu, na nchi yetu iendelee kustawi. Tunajiandaa pia kwa mwakani uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge na rais, yote yaende vizuri. Na mimi na mwenyekiti wetu Sheikh Dr. Alhad Mussa Salum, sisi tumetembea sana kwenye nchi hii nyakati za uchaguzi, maeneo mbalimbali mpaka huko Zanzibar. Kwa hiyo tunaelewa, na hili tulichukue kwa uzito mkubwa kwenye misikiti na kwenye makanisa na kwenye nyumba za ibada, kumuomba Mungu aendelee kutujalia neema na rehema katika nchi yetu ya Tanzania. Nimalizie kwa kunukuu mstari mmoja unasema, mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Mungu anataka nini kwako ila kutenda haki, haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa hiyo haki itendeke na tupendane. Kupenda rehema maana yake kupendana, unyenyekevu maana yake ni utii kwa Mungu. Kutoka Burundi Mufti amesema tukiyashikilia yale ya tukianza yale ya Mtume Muhammad na kuyashikilia, maana yake tutafanya vizuri. Na sisi kwa upande wa Wakristo tukiyashikilia ya Bwana wetu Yesu Kristo tutakwenda vizuri. Kwa pamoja nchi yetu itaendelea kuwa na amani. Kwa hiyo niwatakie baraka za Mungu usiku huu Na dua yetu iwe dua ya heri na ya baraka kwa ajili yetu sisi wote, na Mungu atubariki sisi wote. Amen.
الله تعالى إبراز حقيقة المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه.
اللهم صل وسلم عليه.
نقله إلى مقره، نقله إلى مقره من صدفت آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى.
اللهم صل وسلم عليه.
ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية، وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا،
اللهم صل وسلم عليه.
وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسيا،
صلى الله عليه.
وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جنى،
اللهم صل وسلم عليه.
ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه،
اللهم صل وسلم عليه.
وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واهتزت العوالم من السرور كأسى حميا،
اللهم صل وسلم عليه.
وبشرت الجن بإذلال زمنه، وانتكت الكهانة ورهبت الرهبانية، ولهج بخبره كل حبر خبير وفي علا حسنه تاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه.
صلى الله عليه.
عطر
Allahu yahdi qalba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hakika unastahiki kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jiji la gharama, jiji la salama, kila ufanyalo ukose lawama, wanaochemka wanahama. Kama unabisha kamuulize mama. Unatosha katika mkoa huu. Maneno haya, Mungu akubariki sana. Sasa kwa kuwa wakati umekwenda na viongozi hawa kukaa mpaka saa 6, kwa kweli tunawahurumia sana, lakini ni mapenzi ya ubinadamu, insania na mapenzi ya Utanzania, wameendelea kutuvumilia. Kwa hiyo tuna dakika 10 tu tuwaruhusu ili waweze kwenda. Hassan na Hussein, mje hapa mtusimamishe ili tuwaruhusu hao viongozi. Na naomba kule sasa ile take away ya VIP iandaliwe ili wazee wetu hao wa meza ya juu wote tutawapa mifuko ile na kuwaruhusu waende, na baadhi yao ambao watakaokuwa hapa, alafu sisi wengine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tumepika kilo 1000. Kilo 1000 za wali. Kwa hiyo mpunga wa kutosha upo. Lakini nyinyi viongozi wetu tumewekea take away, mtapokea mfuko, mtakwenda, na sisi wengine tutapiga mpunga hapa wa Mtume Muhammad. Hata Yesu alikula wali, alikula mchele na alikuwa akiupenda. Baba Askofu anasemaje?
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية أوذي بالمدينة المنورة أبو عبد الله، وكان قد اجتاز بأخوانه بني علي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما صلوات الله عليك. علماء ومتونgoa mahala pa kuzaliwa, vyema ni kusimamiwa, adabu na taadhima. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Ya Rasuli tumekuja na madhambi ya daraja, wala hatuna la hoja, madhambi yetu adhima. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Kwa Hasani na Huseni vipenzi vyake amini, hapo twataka amani na dua twazitamka. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatu. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ومحيا كالشمس منك مضيء أبصرت عنه ليلة غراء، ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وزدهاء. وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الأناء. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة ذو رواية وروية، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر اللهم قمره الكريم برفع شفيع الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Tukae.
Watu wote wamependeza kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Leo tuko katika viwanja vya Majmuu, viwanja vya shekhe wetu Sheikh Alhaji Musa Salum An-Naqshbandi, mwenyekiti wa maridhiano. Watu wamejaa, jumuiya ya maridhiano Tanzania na maridhiano Tanzania na amani Tanzania. Umma huu umekusanyika si kwa lolote, ni kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad. Vijana wetu, wazee wetu, upande ni vijana wetu kutoka Mtwahara, mmewaona walivyokuwa wanakwenda yamina wa shimala katika kumpamba Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie kila la kheri. Umma wa kina mama wamependeza, wamekuja kuungana na umma huu kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad. Tuendeleeni kuwa watulivu, tupate matangazo ya hadhara zilizobakia. Hadhara ni nyingi, walillahi alhamdu. Sheikh Alhaji Musa Salum, watu wameitika, kwa kuwa yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye kwa madarueshi yupo, kwa masharifu yupo, kwa mashekhe yupo, halali anahangaika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku na mchana.
Mwenyezi Mungu ambariki, amjalie kila la kheri. Ustadh Hassan Nasor, ikiwa waandazi wanaendelea na kutuandalia umma huu kupata baraka, na watu wote tusiondoke, baraka ya Mtume ina kheri. Njooni tule chakula kizuri kilichoandaliwa. Chakula cha Mtume kinaondoa maradhi. Kwa hiyo ukiwa na maradhi yako, basi tia nia kwa baraka hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maradhi ya kutoke. Kwa tunaendelea na matangazo. Waandazi, leteni vitu vyote, kuku leteni, samaki, maji tamu. Shekhe Alhad amejiandaa. Kwa hiyo leteni vitu vyote ambavyo wageni wetu wameondoka kwa hali zao na dhurufu, basi sie tutakula sisi hao kuku na samaki waliobaki. Sallu ala Muhammad. Endelea taarifa inshallah.
Inshallah kesho hadhara ya kwanza itakuwa msikiti wa Tambaza, na vijana wa madrasa tunaombwa na waandazi huko tukae swafu, watu wote tukae swafu, tuwape nini nzuri waandazi wetu inshallah. Kwa hiyo kama alivyosema ndugu yangu, hadhara imependeza kwa shekhe wetu wa Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa. Mwenyezi Mungu amjalie kheri na baraka. Kesho tutakuwa viwanja vya Tambaza, Mwenyezi Mungu akipenda. Ukifika pale msikitini utakutana na hadhara maeneo ya Upanga. Lakini kesho hiyo hiyo tutakuwa madrasati Mujtahida, Shekhe wa kata ya Magomeni Sheikh Ahmad Mcheni anatualika hadhara pale Magomeni madrasati Mujtahida. Lakini kesho hiyo hiyo tutakuwa madrasatul Ihya Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi utafika katika hadhara hii ya Ihya ambayo ndugu yetu Mgopi ndiye anayetualika hadhara hii. Lakini kesho hiyo hiyo tutakuwa kwa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago kule Hidaru. Kuna watu wengine ambao wanasafiri usiku huu, na sisi matarishi tumetia nia inshallah, baada ya kutoka hapa twende Hidaru tukamswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ametuwafikisha. Tarehe 8 mwezi wa 11 Madrasa Qadiria Shoka iliyopo Magomeni kwa Maalim Abdul Muhsin, imamu wa msikiti wa Kisumu, na ndugu yetu Ustadhi Osman Singa, nao wanatualika hadhara. Ndugu yetu wa Tamama Zanzibari TV naona anaendelea kuchukua habari. Kwa hiyo Zanzibari TV kwa utaratibu huo nadhani wa matangazo yanafika kwa watu wa Zanzibar. Tukitoka tarehe 8 tunakuja tarehe 9. Tarehe 9 mwezi wa 11 tutakuwa kule Kigamboni katika viwanja vya Masjid Mukhlisina, hadhara hii ambayo iko chini ya vijana wa Ahbab Rasul walioko chini ya ndugu yetu Rashid na vijana wote walioko kule Kigamboni. Waandazi, leteni maji ya kunawa, leteni baraka, alimradi watu tupate baraka nzuri ambayo imeandaliwa hapa kwako kwa ajili ya utaratibu mwingine inshallah, tukiwa tunaendelea na matangazo mengine inshallah. Karibu.